First of all, mkataba uliisha kwenye management tangu mwaka 2021. Kwa hiyo kuwa kimya kukutokana na management na hakukuwa na uhusiano wowote kati ya ukimya wangu na management, okay? Ni kitu ambacho nafikiri kila mtu akikuona huko kimya ana uwezo wa kukama up na vitu vyake. Nafikiri nikirudi nyuma kidogo kwenye mwaka 2017 tuna uwezo wa kujadili vitu ambavyo vinaweza kukupa picha sasa ya kwa nini kuanzia mwaka 2021, 22 mpaka 25 Goodluck yuko kimya. Na sio kwamba nilikuwa kimya, kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo vilikuwa vinasababisha hiyo situation itokee, okay? So beginning from mwaka 2017 tayari nilikuwa nimeshaanza kufikiri na kutafakari juu ya namna gani ambayo muziki wetu wa Injili una uwezo wa kuwa kama vile ulikuwa wakati nakuwa. Yes, yani wakati niko mdogo, unajua ulikuwa ukienda unasikia huku nyimbo hii barabara ya 13 Ulyankulu, unasikia nyimbo ambazo ziko everywhere. Yani hata kama nyumbani mama sio mtu wa kanisani sana, lakini Jumamosi wakati wa usafi utazisikia. Nilikuwa naumiza kichwa namna gani ambavyo tuna uwezo wa kupata kitu kama tukiingia tena kwenye maharusi, masherehe, tukutane na hizi nyimbo za Injili kila mahali. Mi nafanya huu mziki na najua neema ambayo Mungu amenipa, lakini hiki kitu naona kama kinaenda kinapotea. Future ya watoto, future ya vijana wenzangu ni kama iko taken over. Kuna kitu kimetokea ambacho kimechukua ule moto wa Injili ambao naujua. Miaka yetu mwimbaji wa Injili alikuwa na uwezo wa kufanya tamasha na akajaza uwanja, sio ndani ya nchi yetu tu, mpaka nje. Na sisemi kwamba kujaza uwanja ndio kigezo cha mtu kuonekana kwamba amefanikiwa sana, hapana, lakini kama huna ushawishi, ina maana unaongea na nani? Si unajiongelesha mwenyewe? Kwa hiyo ina maana ushawishi ilikuwa ni moja kati ya picha nzuri na uwezo wa kukupa angalau tafakari ya kile ambacho